Kile ambacho nitakisema kimetokana na mchango mkubwa wa hawa na wakiwa wamesimama nyuma yangu hapa. Jumuiya ya Seminari ya Familia Takatifu Mwendakulima inayo kila sababu ya kufurahi na kumshukuru Mungu kwa muujiza huu mkuu wa kufikia hatua hii ya kuwa na wahitimu wa kwanza ngazi ya falsafa. Kati ya bahati za seminari hii kuu ya kitaifa ni kwamba siku hii ya leo, kama wasemavyo Waswahili, safari moja huanzisha safari nyingine. Mahafali ngazi ya falsafa yanafungua mlango wa kuunganisha moja kwa moja na malezi ya teolojia hapa hapa Mwendakulima. Ni furaha iliyoje kuwa nawe leo hii kukupongeza kwa namna ya pekee Mhashamu Baba Askofu Flavian Kassala unaposherehekea miaka 7 ya uaskofisho wako. Ama kweli leo hii ambayo ina sheheni hadhi ya sherehe ya kijimbo, tunajua umetuthamini sana. Tunaungana na Wanageita kupongeza na kutakia utumishi uliotukuka, na tunakushukuru kwa ukarimu wa nafsi na muda kuweza kurekebisha ratiba zako nzito ili uweze kuwa nasi siku hii ya leo. Tunakushukuru Baba Askofu Kassala, kwani umekuwa mshiriki wa karibu katika mijadala ya mustakabali wa seminari kuelekea ngazi ya teolojia. Tunashukuru kwa kuhamasisha michango ya chuo cha Sauti kuchangia maboresho ya miundombinu ya seminari hii, ikiwemo mchango kwa ajili ya jengo ambalo umeliwekewa na umebariki jiwe la msingi. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki la Tanzania, Rais wa TC aliwasilisha huko Vatikani ombi rasmi la baraza seminari hii kutambuliwa na kusimikwa ikiwa na hadhi ya kujivunia kama seminari kuu ya kitaifa chini ya mwavuli wa TC. Ridhaa ya kiti cha kitume ikatolewa mnamo mwezi Februari 2021 kwamba seminari hii iwepo na isimikwe katika Jimbo Katoliki la Kahama. Tunakusihi ufikishe shukrani zetu za dhati kwa kiti cha kitume, kwa maaskofu ambao ni waanzilishi na wamiliki wa seminari hii, na kwa majimbo kwa upendo na majitoleo yao makubwa yaliyotuwezesha kufika hapa tulipo. Tunatoa shukrani za dhati kwako Baba Askofu Christopher Ndizeye kwa upendo na ushauri wa kibaba. Ndani ya muda mfupi umeweza kuwa nasi katika harakati za kuelekea ngazi ya kuanzisha masomo ya teolojia. Tunakushukuru kwa kuwa askofu ambaye umeweka saini katika historia ya vyeti vya wahitimu wetu. Tunatoa shukrani kwa mtangulizi wako Baba Askofu Ludovic Minde kwa upeo wa kuona mbali akiongozwa na Roho wa Mungu katika kufanya maandalizi ya awali kwa ajili ya miundombinu ya hapa Mwendakulima. Pia tunakuomba Baba Askofu ufikishe shukrani zetu za dhati kwa wanajimbo wa Kahama kwa ukarimu wa kufungulia milango ya kitalu hiki cha malezi ya mapadre kiweze kuwepo na kustawi hapa Mwendakulima. Tunakushukuru pia kwa kuwa na ukaribu tangu mwanzo wa seminari hii kuweza kushiriki utume ndani ya jimbo hili. Tunashukuru sana mwenyekiti wa tume ya seminari na malezi ya kipadri Baba Askofu Joseph Mlola na sekretarieti yako kwa upendo na ukarimu mkuu wa kuambatana na seminari hii katika hatua zake za kuasisiwa. Tunaishukuru sekretarieti ya Baraza la Maaskofu na taasisi zake kwa kutuunga mkono kikubwa na kutuwezesha kufikia hatua hii. Tunawashukuru kaka zetu seminari kuu zilizo chini ya mwavuli wa TEC ambazo zimetupokea na kutusaidia tangia uundwaji wa mitaala chini ya uongozi wa Askofu Bernardin Mfumbusa hadi hapa leo. Tunawashukuru wafadhili wote wa ndani na nje ya nchi kwa ukarimu wa ajabu ambao umeiwezesha seminari hii kupiga hatua kubwa ndani ya muda mfupi. Asante sana wazazi na walezi, ndugu na jamaa wa wahitimu wetu kwa ukarimu wa kujitoa na kuwatoa vijana wenu wachague malezi ya kipadre. Asanteni sana wanamwendakulima, uongozi wa kata na kijiji na majirani kwa kutupokea na kushirikiana karibu nasi, na tunazidi kuimarika na kufaidiana sisi sote. Asanteni vyombo vya habari ambavyo mko nasi kwa ukarimu wa kutuweka hewani masafa ya mbali katika ulimwengu wa utandawazi. Katika mahafali yetu haya ya kwanza, lengo letu kuu likiwa shukrani, tunapenda kukazia uimarishaji wa upendo, mshikamano wa kifamilia, communion of love. Hii ni nguzo na tunu muhimu tuirithio kutoka kwenye kisima cha familia takatifu ambayo ndiyo msimamizi wa seminari hii. Katika homilia yake katika maadhimisho ya Mtakatifu Karoli Lwanga, msimamizi wa Jimbo Katoliki la Kahama, Baba Askofu Christopher Ndizeye alituasa kwamba tusipotambua na kuishi kadiri ya majina ya wasimamizi tunaopewa na kanisa, kuna mawili: kuishi kinafiki au kusaliti wasimamizi hao. Tunaomba hilo lisitupate wanafamilia takatifu. Tunapenda kuungana na Mtakatifu Papa Paulo wa Sita alipofanya hija yake ya kwanza Nazareti mnamo mwaka 1964, akatamani kurudi nyakati za utoto wake ili ajifunze tunu za kuishi ndani ya mtima wa familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Katika uchanga wetu tumo katika hatua za kujifunza mengi kutoka familia hii ya Nazareti. Mithili ya familia takatifu ambayo iliundwa na upendo wa mwilisho wa Mungu aliyefanyika mtu akakaa kwetu, seminarini tunda la upendo, ukarimu na majitoleo ya wengi. Hatuna budi kurudisha shukrani kwenu ninyi nyote kwa kukubali kuwa wadau wa upendo na mshikamano wa kifamilia unaotufanya tuwe hivi leo. Utambuzi wetu ni kwamba seminari imeundwa na upendo, tumesimikwa na imani na tunayo matumaini makubwa ya kusonga mbele kwa hatua za uhakika katika malezi na makuzi ya miito ya kipadre. Tunapofikia hatua muhimu ya mahafali ya kwanza katika historia ya seminari kuu ya familia takatifu, tunaungana na Mtakatifu Yohana kukiri kwamba tumejua na kuamini katika upendo alio nao Mungu kwetu. Mungu ni upendo, na akaaye katika upendo ukaa ndani yake na Mungu ukaa ndani yake. Jukumu letu kuu ni kusimika misingi imara ya kuimarisha upendo na mshikamano wa kidugu kwa kumwiga Yesu aliyejizingarisha katika historia kupitia familia takatifu ya Nazareti. Historia ya kuongezeka kwa miito nchini Tanzania ambayo imeizaa hii seminari inaweza kulinganishwa na matamanio ya kizazi kilichochipuka baada ya vita kuu ya pili 1939 1948. Kuna kizazi kipya kinachojulikana kama mfumuko wa watoto, baby boomers. Na sisi wengine tuko products za baby boomers. Kimechangia sana kuleta mabadiliko chanya hasa katika nyanja za uchumi na siasa ulimwenguni. Matamanio makuu ya kizazi hicho yalikuwa matatu katika wimbo tulioimba tukiwa bado shuleni, kwamba afya njema yanayotamaniwa, ya pili ni mali, ya tatu ni bahati, kupendwa na watu. Niseme wazi kwamba sisi tunayo bahati na tunapendwa na watu. Kukubalika na kupendwa bila masharti ni tunu zinazopatikana kwanza katika taasisi ya familia. Hivi mshikamano wa upendo wa kifamilia ni tunda la mkakati wa makusudi wa wanafamilia kujenga tabia ya kushirikiana kidugu. Mshikamano wa upendo kifamilia ni kama ladha ya chakula kilichosheheni virutubishi vya kupendana na kujaliana jinsi Mungu anavyotaka, anavyotupenda na kutujali sisi sote. Wapendwa na Mheshimiwa mgeni rasmi, katika uchanga wetu tumetambua na tunaamini kwamba mtaji mkuu na uwekezaji wa kwanza wa seminari hii ni kuimarisha mshikamano na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Mwana na Roho Mtakatifu. Mshikamano huu wa kimungu unajidhihirisha na tunataka ukomae hasa katika ngazi za sala na ibada, tafakari, kuabudu na kuwa na utulivu ili tuweze kuchota hekima katika kisima cha hekima yenyewe Mungu mwenyewe. Kweli Mungu amepasua njia, Mungu amesawazisha mabonde na kusawazisha vilima ili tuneemeke katika utambarare wa upendo ambao unatuzunguka tunapofanya mahafali haya. Hatuna budi kukuza ukomavu wa kutulia kwanza katika mahusiano na Mungu wetu, kama anavyosisitiza Askofu Fulton Sheen. Kwingine kote ni nyumba za kupanga. Nyumba yetu asilia ni nyumba ya Mungu, ni nyumba ya ibada. Mhashamu Baba Askofu, kulingana na kauli mbiu yetu, lengo la seminari ni kuchochea makuzi ya pamoja katika upendo na busara, tukinukuu Luka sura ya 2 mstari wa 52. Yaani kuandaa watumishi wa altari wenye ukomavu na wanaojiamini, wanaovuka mipaka finyu ya kutambulikana kwa majimbo na kanda za kuzaliwa na kukuza roho ya kuwaza ndani ya mtima wa kanisa Sentile cum Ecclesia, na kuwa na uradhi wa kutangaza habari njema kwa watu wote ndani na nje ya taifa hili. Tunawapongeza mafrateli wetu wahitimu kwa kuwa kiungo hai cha kusimika mbegu nzuri ya kukuza mtazamo huu hapa Mwendakulima. Kwa pamoja tunaendelea kutambua kuwa ushirika wa upendo huimarishwa na mpango mkakati wa makusudi wa kujali, wa kushiriki. Love is a combination of care, commitment, knowledge, responsibility, respect and trust. Ni katika mantiki ya kuzingatia hayo, seminari ya Mwendakulima imeweza kupitia changamoto za awali zinazoambatana na uasisi. Kwa moyo radhi na mshikamano wa dhati, seminari hii imejenga misingi ya kujituma katika kuboresha mahusiano kati yetu, kujitoa kwa ajili ya manufaa na kushiriki nyanja mbalimbali. Tumeweza kusawazisha milima na visiki. Nyoka wamekimbia, eneo hili lilikuwa na nyoka wengi na tulishafukuzwa na nyoka wengine. Lishe imeongezeka na vijana wetu hali zao sio mbaya. Basi tuna uradhi wa kuijenga hii seminari kwa pamoja, na ni nguvu ambayo tunajivunia. Tukitaka kujenga seminari yenye sifa, tuendelee kujenga jumuiya imara zenye mshikamano wa kifamilia. Ndio maanake seminari yetu inathamini sana jumuiya za Kikristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutamatishe kwa kuomba mambo makuu yafuatayo. Kwanza, tunakuomba na tunawaomba wote muendelee kuiombea seminari ifuate nyayo za familia takatifu. Nyakati hizi taasisi hii msingi tunaweza kusema ni serikali kuu ya kulinda na kukomaza utu familia inazidi kushambuliwa na dhoruba kali ambazo zinalenga kusambaratisha mpango wa Mungu katika kuumba na kumkomboa mwanadamu. Tuombewe, tuzidi kuzingatia hayo ambayo Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili katika ensiklika yake Familiaris Consortio anasema, bila upendo familia zetu haziwezi kusimama, familia zetu haziwezi kukomaa na kufikia malengo ya kuwa jamii hai za kiutu. Tunazidi tuomba mtuombee tunapoelekea ngazi ya teolojia. Seminari hii jikite katika kuimarisha mafunzo na tafiti za kuboresha na kuimarisha malezi na makuzi ya familia za Kikristo, ikiwa ni pamoja na kujenga misingi imara ya uadilifu, mshikamano, kujali hadhi ya utu kama sura na mfano wa Mungu. Pili, tunakuomba Mhashamu Baba Askofu, tuongezewe walezi. Walezi tulio nao tuko wachache hapa, mafrateli wako 232. Sasa tunapoingia teolojia hapo mwezi Oktoba tutakuwa na mafrateli 320 ngazi ya chini, kama tutapata 50 tu. Hiyo ni idadi kubwa, hatutoshi hapa. Kumbe tunawaomba mababa mtuunge mkono kwa kutuongezea walezi na kuimarisha miundombinu hasa katika ujenzi wa mabweni, madarasa, kanisa, konventi ya masista, jengo la utawala. Tunawaomba ninyi nyote ongezeko la marafiki wa seminari ya familia takatifu ya Mwendakulima. Tumeona muujiza, tumepiga kampeni yetu ya Kwaresma ambayo imesaidia kuinua sehemu ya hilo bweni kupitia kwa ukarimu wetu sisi wenyewe na ukarimu wenu ninyi wazazi baadhi na wengine kwa kutuunga mkono, tukaweza kufikisha zaidi ya milioni 15 ndani ya muda mfupi, na hizo tofali sehemu kubwa imetokana na hiyo ukarimu wenu. Tunaomba marafiki wa seminari muongezeke. Mhashamu Baba Askofu, tuna Omba jitihada za kuunga mkono wazo la Maaskofu Katoliki Tanzania kuunda mfuko wa kuboresha viwango vya kufundisha na miundombinu za malezi ngazi ya seminari kuu iendelee kuungwa mkono. Mheshimiwa mgeni rasmi na wapendwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asanteni kwa ujio wenu na kuwa washuhuda wa tukio hili la kihistoria. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tufurahi na kushangilia. Asanteni na karibuni sana.